Okay, tuko CEFORES hapa ya zone ya pili EDFD juu ya kanisa la Uamsho la Makerubi kambini Nyarugusu. Leo ni siku nyingine ambayo tutakwenda kujifunza lugha za ishara lakini kwa Kifaransa. Hapa CEFORES tunafundisha mabubu Kiingereza na Kifaransa pia, lakini leo ni zamu ya kuwafundisha Kifaransa na tutaenda na verbe etre. Leo tutajifunza verbe etre au temps présent, mode indicatif, forme yake ile affirmative ndio tutajifunza leo. Kwa hiyo wewe unayetufuata wakati tunaanza somo, basi uwe pamoja na sisi. Tunafundisha kama école primaire kwamba tunafundisha kwa kuonyesha kwa mti au kwa kidole. Kwa hiyo utakapoona kidole kimeelekea sehemu, mfano tukisema français, kidole kikielekea kule ku français na ishara itafuata, utaiona français. Conjugaison pia utaiona, verbe etre na kuendelea utaona. Kwa hiyo nakukaribisha sana, njoo tujifunze lugha za ishara kwa Kiingereza, kwa Kifaransa, kwa Kiswahili, hata kwa lugha nyingine, maana lugha ya ishara hii ni lugha ambayo iko kimataifa. Asante sana. Asante sana, nafikiri umelifuata somo vizuri tena kwa umakini sana, na nikushukuru ndugu mtazamaji ambaye unanifuata kwa mbali au kwa karibu. Sasa hivi umekuwa ni mwanafunzi. Sasa kama umevutiwa na lugha za ishara, njoo CEFORES pale nilipokuambia anwani kwamba ni EDFD juu ya kanisa la Makerubi CADF ya zamani, pale ndo tunapopatikana. Na mimi ni mwalimu ambaye naitwa Ndome Manga Patient Enoch, na namba zangu za simu yawezekana ziko hapo huko, unaziona hapo wakati ulikuwa nafuata somo, namba ziko zinapita pita hapo. Kwa hiyo ukipiga hizo namba, basi utaweza kutufuata na kutupata kwa uharaka. Karibuni sana na udhamini wako, ukiona umuhimu wa hao watu, maana hao wengi uliowaona humo ni mabubu, ni mabubu. Kwa hiyo ukiona umuhimu, unaweza pia ukatusapoti kwa mawazo, kwa chochote kile ambacho Mungu anaweza akakugusa.
Asante sana, uwe na mchana mwema.